الحمد لله، الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يغيب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. الرحمن على العرش استوى، له الأسماء الحسنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اصطفى آدم ثم عفى عمن جرى. وأصلي وأسلم على المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين انتشروا فضلهم في الورى، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah jalla fi ula, na tutambue ya kwamba ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kwa yeyote ambaye yuko tayari kumuasi na kumuudhi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ama mawdhu'u khutbatina al-yawm, ama maudhui ya khutba yetu ya leo biidhni ar-Rahman, kama vile ambavyo imesambaa mitandaoni, inasema kilio kitakachowaingiza wengi motoni. Ni kilio kipi na sababu ni ipi ambayo inapelekea watu waingie katika moto wa Allah jalla fi ulah? Ikhwata al-islami wal iman, si kilio kingine isipokuwa bukaul walidain, ni kuwaliza wazazi wawili waliokuzaa. Innal walidain manzilatuhuma adhima inda Allah jalla fi ula, hakika wazazi wawili nafasi yao daraja yao ni kubwa mbele ya Allah. Amara Allahu bil ihsani ilayhima, Allahu azza wa jal ametuamrisha sisi tuwatendee wema wazazi wawili. Wa qarana haqqahuma bihaqqih, na Allahu jalla fi ula amefungamanisha haki yake na haki ya wazazi wawili. Kama qala Allahu jalla fi ula fi surati an-Nisa, anasema Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, muabuduni Allah na wala musimshirikishe na chochote, na muwatendee wema wazazi wawili. Waqala Allahu jalla fi ula fi surati al-Isra, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما. La ilaha illa Allah. Allahu azza wa jalla anasema, amehukumu Mola wako umwabudu yeye peke yake na uwafanyie wema wazazi wako wawili, ima wafike utu uzima mmojawapo au wote wawili. Fala taqul lahuma, usije ukawaambia uf, ni neno hili la kukemea. Usije ukawaambia wazazi waliokuzaa uf, ole wako. Allahu azza wa jalla anasema wala tanharuhuma, na usije ukawakemea vikali wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, na uambie maneno ambayo ni mazuri. Haya ni maneno ya Allahu azza wa jalla. Harrama Allahu jalla fi ula idhaa alwalidain, amekemea vikali mtu kuwaudhi wazazi wake wawili. Waja'alahu min akbari alkabair, na Allahu jalla fi ula akafanya kumkemea mzazi wako, kumuudhi mzazi wako, kumkera mzazi wako ni katika madhambi makubwa kabisa. Wadhunubi almuhlika, na ni madhambi yenye kuangamiza. Lianna uquqahuma wa idhaahuma yuaddu hadman lilqiyam, kwa sababu kuwaudhi, kuwakera na kuwaudhi wazazi wawili ni kuharibu mfumo wa nidhamu ya Kiislamu. Wayuaddu fi shari'ati alislamiyya, na inahesabika katika sheria yetu tukufu jurman adhiman wa dhanban kabira, inahesabika kwamba ni kosa la jinai na ni dhambi kubwa kabisa. Lidhalika hadhara minhu an-nabiy, kwa sababu hiyo basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadhara ummatahu, amewatahadharisha vikali umma wake. Waaddahu min alkabairi walmuhlikat, Mtume akahesabu kuwaudhi wazazi wawili ni katika mambo yenye kuangamiza. Sikiliza ndugu yangu Muislamu, sikiliza sahaba anasimulia. Yaqulu Abi Bakrata Nufai ibn al-Harithi radiyallahu anhu, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad amesema. Nufai ibn al-Harith anatuambia kunna inda rasulillah, tulikuwa kwa Mtume Muhammad moja katika masiku. Faqala Rasulullah, Mtume akasema ala ukhbirukum bi akbaril kabair, hivi nisiwajuze nyinyi madhambi katika madhambi makubwa. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakasikiliza ni yapi hayo. Mtume akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah, wa uququl walidain, na kuwakera, kuwakata, kuwaudhi wazazi wawili, wa qawlu zur, na kusema maneno ya urongo. Wa kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam muttakia, na alikuwa Mtume Muhammad amejiegemeza. Fajalasa, akakaa vizuri ili kuwapa ujumbe mzito. Fama zala yukarriruha, Mtume akaendelea kurejea ujumbe aliowaambia masahaba, akawaambia tena alishraku billah, kumshirikisha Allah, wa uququl walidain, na kuwaudhi wazazi wawili.
Wa qawlu zur, na kusema maneno ya uongo. Masahaba walivyoona ngoma imekuwa ni ngumu, wakaamua kusema laitahu sakat, bora tungenyamaza, mtume anyamaze. Laitahu sakat, bora Mtume Muhammad angenyamaza, asingeendelea. Mtume aliyataja mambo matatu mazito. Leo hii watu hawajali kuwatoa machozi wazazi wao. Ikhwata alislami wal iman, fi hadha alhadith alazim fihi at-tarhib ash-shadid an uquq alwalidain, kuna makemeo makali ya kuwaudhi, kuwakera wazazi wawili. Biayi naw'in min anwa'i al-adha, kwa aina yoyote ile ya maudhi. Waalamu, tambueni ya kwamba aqul liwalidayhi, mwenye kuwaudhi wazazi wake wawili, kuwakata wazazi wake wawili, mal'unun, amelaaniwa kabisa, ala lisani rasulillah, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa min ashaddi suwari al-uquq, na katika sura mbaya zaidi ya kuwaudhi wazazi, allati tuaddu min ashaddiha ilaman wa huznan lilwalidain, kwa wazazi wawili, wa akthariha idraran, na ya ambayo inayopelekea madhara makubwa kwa wazazi wawili, huwa ibkauhuma, ni kuwatoa machozi wazazi wako wawili. Wa hadha min abghadhi al-a'mali 'inda Allahi azza wa jal, na kuwaliza wazazi wawili ni katika madhambi ambayo yanayochukiwa zaidi na Allah. Kam minan nas, wangapi katika watu wamewaliza wazazi wao. Kam minan nas, wangapi katika watu wamewaudhi wazazi wao, kisa mali, kisa mapenzi, kisa vyeo, kisa kiburi tu. Kam minan nasi faalu al-umura al-qabiha, wangapi wamefanya maneno mambo ambayo ni machafu, wamewaudhi wazazi wao wawili. Ndugu yangu, ikiwa umemliza baba yako, umemliza mama yako, wahi mapema ukaanze kumfurahisha, hautosalimika siku ya Kiyama abadan. Jaat al-adillatu al-kathira, zimekuja dalili nyingi kabisa, min al-Qur'ani was-sunna, dalili katika Qur'ani na Sunna, tuhadhiru min ibkai alwalidain, zinazotahadharisha na kukemea kuwaliza wazazi wawili, na zikabainisha uhatari na ubaya wa kuwaliza wazazi wawili. Unaweza usikubaliwe toba yako wewe, unaweza ukapata matatizo makubwa kwenye maisha yako wewe. Msikilize Taisala, an Taisala ibn Mayas qal, Taisala ibn Mayas anasema kuntu maa an-najadat, nilikuwa mimi nikishirikiana na kikosi cha makhawarij ambao waliokuwa wanapigana kwa ajili ya kuwaudhi ahlus sunna. Fa asabtu dhunuban la araha illa min alkabair, anasema Taisala, nilifanya makosa mengi makubwa, nikahisi makosa haya ni katika madhambi makubwa. Fadhakartu dhalika libn Umar, nikenda kumweleza Ibn Umar anielezee hukumu yake ni nini. Faqal Ibn Umar akasema, ma hi, ni mambo gani uliyoyafanya wewe? Faqultu, nikasema faaltu kadha wa kadha, nimefanya kadha wa kadha. Faqala Ibn Umar, laysat min alkabair, hayo si katika madhambi makubwa. Ibn Umar akaanza sasa kumtajia makosa makubwa hatari. Faqala hunna tis'a, ni makosa ambayo yako tisa. Alishraku billah, kosa kubwa ni kumshirikisha Allah. Wa qatlu nasama, na kuua nafsi ambayo ni haramu kuiua. Walfiraru min azzahf, na kukimbia vitani. Wa qadhfu almuhsana, na kuwasingizia uzinifu wanawake wema. Wa aklu riba, na kula riba. Wa aklu mali alyatim, na kula mali ya yatima. Wa ilhadun fil masjid, na kufanya mambo ya haramu katika msikiti wa Mtume Muhammad au msikiti wa Makka. Walladhi yastaskhir, na yule ambaye anayefanya sukhria, naye yumo katika madhambi makubwa. La mwisho akasema wabukaul walidaini min aluquq, na kuwaliza wazazi wawili ni katika maasi ambayo ni makubwa kabisa. Taisala anasema faqala li Umar, Umar yakaniambia, atafraqu minan nar, ay atakhafu an tadkhula an-nar, unaogopa kuingia motoni wewe? Watuhibbu an tadkhula aljanna, na unapenda kuingia katika pepo ya Allah. Faisal akasema wallah, ndivyo hivyo, wallahi ndivyo ninavyotaka mimi kuingia janna. Faqala lah Umar akamwambia, Ibn Umar akamwambia, ahayu waliduka, baba yako yuko hai? Faqultu, Faisal anasema indi ummi, sina baba naye mama. Qal, Ibn Umar akasema fawallahi law alanta laha alkalam, lau maneno yako yakawa ni mazuri kwa mama yako, wa at'amtaha at'am, na ukamlisha vyakula vizuri, latadkhulunna aljanna, latadkhulanna aljanna, utaingia wewe katika pepo. Majtanabta alkabair, muda wa kuwa umejiepusha na madhambi makubwa. Jitizame Muislamu, mara ngapi umemliza baba yako? Mara ngapi umemliza mama yako? Ndugu yangu Muislamu, Allahu azza wa jalla anasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, kuwa ni mpole mwepesi kwa wazazi wako. Waqul rabbi irhamhuma, sema ewe Mola wangu wahurumie, kama rabbayani saghira, kama walivyonihurumia mimi. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah, al-Imam as-Sa'di katika kutafsiri aya hii anasema tawadha lahuma, kuwa mnyenyekevu kwa wazee wako wawili, dhullan lahuma wa rahma, uwe ni dhalili mnyenyekevu na uwe na huruma, wahtisaban lilajr, na kutaraji malipo kutoka kwa Allah jalla fi ula. Ikhwata alislami wal iman. Wa mimma yadul, na katika hadithi dalili inayojulisha ala khuturati ibkai alwalidain, uhatari wa kuwaliza wazazi wawili, hadithu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Sikiliza ndugu yangu Muislamu, ikiwa umemliza mzee, ukitoka rudi, kamchekeshe, kamfurahishe mpaka afurahi ili usalimike. Anasema jaa rajulun ila rasulillah, alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad, faqal, anamwambia Mtume, ya Rasulallah, jitu ubayi'uka ala alhijra, nimekuja kukuunga mkono nitoke na wewe kwenda katika safari ya hijra. Wataraktu abawayya yabkiyan, lakini nimewacha wazee wangu wanalia huko. Faqala an-nabiy, Mtume akamwambia, irji ilayhima, rudi kwa wazee wako, faadhikhuma, kawafurahishe, kama abkaitahuma, kama ulivyowaliza. La ilaha illa Allah. Ndugu yangu, umemliza baba yako, umemliza mama yako, rudi kamfurahishe kama alivyoeleza Mtume Muhammad.
Hata kama baba yako alikuwa na kosa limekuumiza, rudi. Allahu azza wa jalla anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana na wazee wako katika hii dunia kwa wema kabisa, ndugu yangu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na alimamu Muslim, hadithi ya 2551, anasema Mtume, raghima anfun, raghima anf, ameangukia pua huyu, amepata hasara huyu. Man adraka abawaihi, ambaye amewakuta wazee wake wako inda alkibar, wakiwa ni watu wazima, ahaduhuma au kilahuma au kilayhima, falam yadkhul aljanna, amewakuta wazee wake alafu ikawa ni sababu ya yeye kutoingia peponi. Ndugu yangu Muislamu, ndugu zangu Waislamu, tutendeni wema kwa wazee wetu. Allahu azza wa jalla alimwambia Yahya, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Hakuwa ni mtu muovu, alikuwa ni mwenye kuwatendea wema wazazi wake wawili. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbi la ilaha siwahu khalaqa adama biyadihi fasawahu wa akhadha Musa tiflan min ummihi wara'ahu fahuwa alqadiru fala uyunu tarahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ikhwata al-islam wal iman, tukirudi katika khutba kuhusiana na kumliza mzee mmoja au wawili, tutambue anna ibkaa alwalidaini musibatun adhima wa bala'un adhim, ni msiba na ni mtihani mkubwa kabisa. Wayazidu khataran, na hatari inaongezeka zaidi. Idha kana albukau min al-um, ikiwa kilio kinatoka kwa mama, umemkera mama yako akalia, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dumu'u al-um khatira, machozi ya mama ni balaa. Ndugu yangu Muislamu, ukimliza mama yako umekwisha, umekwisha ndugu yangu. Natambueni birrul walidain min a'dhabi asbabi tafriji alqurbat wa nuzul arrahamat wa takfir as-sayyi'at wa nail albarakati fi dunya wal akhirah. Kuwatendea wema wazee ni sababu kubwa ya kupata baraka, kusamehewa madhambi. Msikilizeni Ibn Abbas an Ata ibn Yasar, kutoka kwa Ata ibn Yasar an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ata annahu atahu rajul. Ibn Abbas aliendewa na mtu mmoja, faqal, akasema inni khatabtu imra'ata, nimemposa mimi mwanamke, faabat an tankihani, akagoma kuwa mimi mwenza wake. Wa khatabaha ghairi, akaposa na mwingine. Faahabbat an tankihahu, akapenda kuolewa na yeye. Faghirtu alaiha, nikapatwa na wivu mzito mimi. Faqataltuha, nikaenda kumuua. Amekwenda kueleza kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas alimwambia nini? Alipoua akasema, fahal li min tauba, je, naweza kutubia mimi? Ibn Abbas akamwambia, ummuka hayya, mama yako mzazi yuko hai? Qala la, mamangu hayupo, mamangu mzazi hayupo. Qala tub ila Allah, tubia kwa Allah, wataqarrab ilayhi, najikurubisha kwa Allah, mastata'at, kiasi unachoweza wewe. Qala Ata bin Yasar, Ata bin Yasar anasema fadhahabtu, nikarudi kwa mara nyingine. Fasaltu Ibn Abbas, nikamuuliza Ibn Abbas, lima saaltahu an hayati ummiha, kwa nini umemuuliza kuhusiana uhai wa mama yake? Faqala, akasema inni, hakika mimi Ibn Abbas, la a'lamu amalan aqraba ila Allah, sifahamu matendo makubwa zaidi ya kujikaribisha kwa Allah min birri alwalida, kuliko kumtendea wema mama yangu mzazi. Wazee wa kuwaliza wazazi wao, wazee wa kuwaliza mama zao, jipangeni, siku ya Kiyama si siku ya mchezo. Mtume anasema alwalidu awsatu abwabil janna, baba yako mzazi wako ndio mlango wa katikati ya pepo. Fa in shi'ta, ukitaka, fahafidh, uhifadhi mlango huo, au dhayya, au upoteze huo mlango. Ndugu yangu Muislamu, waman arada albirra min banihi faalayhi bibirri walidayhi, yeyote anayetaka kutendewa wema na watoto wake atende wema kwa wazee wake. Qala ash-sha'ir, mshairi mmoja anasema, waman shaa birran min banihi fa innama alayhi bibirri alwalidaini wa bilkhairi fa inna jazaa almar'i min jinsi fi'lihi wa yu'ta kama yu'ti min alkhairi wash-sharri fakun shakiran da'in lahum muhsinan bihim kama amara arrahmanu fi muhkami dhikri. Yeyote anayetaka kutendewa wema na watoto wake alazimiane kuwatendea wema wazee wake, na tambueni hakika malipo yanakuja kulingana na ulivyofanya, na mtu anapewa kama alivyotoa katika kheri. Mshukuru Allah na waombee wazazi wako dua na uwatendee wema, kama amara arrahmanu fi muhkami dhikri, kama alivyoamrisha Allah katika Qur'ani tukufu. Ndugu yangu Waislamu, sikilizeni. Allahu azza wa jalla hawatizami, hawaingizi peponi. Mtu yeyote anayemliza baba yake mama yake hatoangaliwa na Allah kwa njia yoyote. Pepo ataisikia tu kule. Msikie Mtume Muhammad anasema, thalathatun, watu watatu, la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama, watu watatu hawatotizamwa na Allah siku ya Kiyama. Aqul liwalidayhi, mwenye kuwaliza na kuwakera na kuwakata wazee wake. Wa mudminu lkhamr, na mwenye kunywa pombe. Walmannanu ataahu, na mwenye kutoa alafu kusimulia, mimi ni mimi nimetoa, mimi ndio niliyofanya, mimi ndio nimehiki. Ndugu yangu, unaharibu sadaka yako. Na akaendelea Mtume anasema, wa thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu hawatoingia peponi. Alaqu liwalidayhi, atakayewaudhi na kuwakera wazazi wake wawili. Wadayuth, na mtu ambaye mwenye tabia chafu za kishenzi, mpenda zinaa, huyu ambaye hana wivu kwa mke wake, anaona ni kawaida tu. Warajila, na mtu ambaye mwenye kuzurura zurura, haijulikani wapi wala wapi anaelekea, yuko kwenye misingi mibovu ya kisheria. Kwa kumalizia, ndugu zangu, wengi tuna tabia ya kuwaudhi wazee, tubadilike. Allahu azza wa jalla anasema, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Yeyote anayetenda wema anajitendea mwenyewe kwa nafsi yake, na anayetenda ubaya anajitendea yeye mwenyewe kwa nafsi yake, na Allah hatomdhulumu mtu yoyote. La ilaha illa Allah. Unamliza mzee wako, hutodhulumiwa, utalipwa kwa kilio tu. Kullu al-umuri tazulu anka wa tanqadhi illa ath-thanaa fa innahu laka baqi. Walau annani khuyirtu kulla fadilatin makhtartu ghayra mahasini al-akhlaqi. Kila kitu kitaondoka kwenye dunia isipokuwa sifa njema ulizosifiwa nazo ndizo zitakazobaki. Lau ningepewa kuchagua ubora katika dunia, makhtartu illa makarim al-akhlaqi, nisingechagua isipokuwa ningechagua tabia njema. Man jaa bilhasanati falahu khairun minha, yeyote atakuja na matendo mazuri atalipwa uzuri zaidi. Waman jaa bisayyi'ah fakubbat wujuhuhum fi nnar, watatupiwa katika moto wa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man jaa bilhasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawmaidhin aminun, wanaokuja na matendo mazuri watakuwa katika amani siku ya Kiyama. Waman jaa bisayyi'a fakubbat wujuhuhum fi nnar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hivi mtalipwa kitu ambacho hamkukitenda. Nas'alu Allah as-salama wat-tawfiq. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma inna na'udhu bika min munkarati al-akhlaq wal a'mal, waghfir lana wa liwalidina waghfir lana dhunubana jami'a innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant, wahdina bi ahsaniha. Wa nas'alu Allah azza wa jalla an yarzuqana at-tawfiqa was-sadada fi birri walidina, wasrif 'anna sayyi'aha la yasrif 'anna sayyi'aha illa ant. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, waslih lana dunyaya allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din, wansur 'ibadaka al-muwahhidin, waj'al biladana aminan mutma'innan wa sa'ira biladil muslimin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyik wa rasulik Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa aqimis salah.